Yeah, another full episode. DUN SHOW. Kijana Mpienga. Shule vipi?
Shule iko fine, shule iko fine.
Shule iko?
Shule iko fine.
Ah. Umesikia vitu zinafanyika hapa nje.
Vitu gani hizo?
Foreman. Foreman wako na majibu zingine zimeenda shule.
Bro, maforeman nao wanafaa wanakula kijiko.
Hakuna. Majibu zao ndio zinanyorosha watu. Kijana unakanyaga spade na kugonga mapua. Jamaa anakuambia wewe hatujaanza kupaka rangi. Hatujaanza kupaka rangi site. Nini unajipea kazi?
Ushai meet wale maforeman wenye anakuharakisha kwa kazi hadi unasikia like ni kama wanakucontrol kwa kazi yako yenye unajua
Yaani anataka ufanye venye anataka, si venye wewe unajua.
venye anataka.
Kama kupaka rangi.
Kupaka rangi, okay ni sawa kupaka rangi. Lakini kuna wale vierere utapata moso wengi wanajieka category yenye si yao. Ni wewe tu pekee ndio unafaa kuwa hapo. Kenye nataka kumaanisha ni sema uende for example kazi. Upatane na msee foreman, uende site.
Uende site.
Upatane na foreman Mkamba, si ati nachukia Wakamba. Si ati nachukia Wakamba. Okay, uende upatane na Mkisii.
Na si ati unachukia Wakisii.
Si ati nawachukia cause mi pia mi Mkisii. Uende upatane nao. Wakwambie kazi yenye iko leo ni ya watu wengine. Na hiyo kazi yenye utafanya, so atakutumia kama mtu mwenye mtu wa mkono.
Mtu wa mkono.
Na wewe kazi yenye utafanya utakuwa unaweka dust kwa magunia. Ushai meet maforeman kama hao? Yaani anakudharau tu.
We ni fundi wa
Kuweka matakataka zote kwa gunia.
Alafu wakati lori sasa si kazi tuseme kazi kwa site inaisha saa 10. Alafu saa 10 na 10 ndio umekanyaga tu hivi kwa gate. Alafu lori ya kuleta material inaingia.
Kwanza simiti. Simiti ama chuma.
Anakuita wewe Mkisii.
Kuja, kuja, kuja. Kuja. Ah, bro, hii kitu inauma.
Ati wewe Mkisii.
Wewe Mkisii.
Uko na nguvu leo hata hujafanya anything.
Kwanza wewe kwanza nimekupea kazi rahisi kwanza. Hebu kuja.
Hizi simiti peleka fifth floor. Fifth. Umesikia fifth?
Fifth floor.
After umemaliza kuweka fifth floor. Umeweka wapi? Ati fifth floor.
Hapana, Si huko.
Sikukwambia huko.
Tena kutoa huko akurudishe third floor. Unashuka nayo. Sasa hiyo ni mazoezi mengine extra. Mbona sasa?
Na mshahara ni ile ile.
Mshahara ni ile ile.
Mshahara ni ile ile.
Lakini maforeman sijui tutawafanyia nini.
Mimi nikitoka ushago. Ilikuwa tu 2016.
2016.
2016.
Ah, ni juzi tu.
Nikakuja jamaa anka yangu fulani alikuwa foreman. Kaniambia, Dani, instead ya wewe kukaa tu ukiwatch TV. Twende niko uanze kuwa busy. Tukaenda Parklands. Mtu wangu unaingia kama umeuma ID kwa mdomo.
Ai.
Ndio hawataki kunini watoto, hiyo ni child labor.
Oh,
Mtu wangu naangalia karai, jamaa unachukua karai, wanamwaga ndani ile koroga, unakimbia nayo kwa mbao.
Mbao.
Kwa mbao. Juu hakuna lift ya kupeleka material huko juu.
Na stairs.
Unakimbia unakanyaga nini hiyo mbao na inacheza cheza hivi.
So ni anytime unaweza anguka.
Jamaa alinipata home. Yeah. Juu mi singe risk hiyo. Na kuanzia hiyo akapigia mama yangu simu, "Oh, kijana yako ni lazy.
Hataki kazi.
Kijana na mconnect na kazi.
Na kazi yenyewe ukiangalia,
Anataka anataka tu kukaa tu kwa nyumba akiwatch."
kazi yenyewe ukiangalia yenyewe ni riski. Sasa tunafanya nini?
Ati ati nitampea fare arudi home.
Nipe hiyo fare, nipe kwa mkono nirudi home kuliko nikae hapo na kanyaga mbao inaenda hivi.
Yeah.
Na ni hiyo ni korogo umebeba.
We, wacha tu.
Lakini Nairobi wanasema Nairobi Shamba la mawe.
shamba la mawe. Bro, unakalianga aje choo? Unajua kuna time nyingine naingia kwa choo, maujinga tu fulani zinanigonga. Ukikaa kapedo ina una nini kapedo nje ya choo ama ndani ya choo?
Bro, si hapo ni ndani. Mpaka tu uweke ndani, bro.
Ndani as in?
Ndani ndani. 'Cause ukiweka nje kuna ile misplacement.
Mkojo ita. Ah, tuambieni tu ukweli wanaume, nyinyi mnakalianga aje choo?
Ni ukweli. Lakini sasa itafika aje uweke kapedo nje?
Si pengine sasa ni mrefu bana. Iguze maji, si ni ma infection man.
Ai, hapana bwana. Hapana.
Okay. Mi venye huwa nafanya.
We?
Nikienda loo nasusu kwanza.
Ah.
Alafu kapedo inahang nje, mi nikimalizana na haja kubwa.
Na shughuli
Yeah.
Kuna wale don't care, bro.
Mtu wangu wewe unaachilia ile maji na splash kwa ai aje bana.
Kuna wale don't care. Hujaipata mtu anaingia choo hapo hapo, yeye hata ajali, yeye anaingia tu hivi venye yako. Na hata kwambia ati wewe nini nini, kapedo yake ndani, shughuli yake amalize hapo na akishatoka hata shughulika, yeye anatoka.
Hata kuflash. Na mtu wangu, kama kuna kitu yenye mimi nachukianga, wase wenye wanakujanga kwangu. Utumie choo alafu ache kuflash. Mtu wangu, hautawahi rudi kwangu.
Usha experience, kama ume experience. Talking from the experience sasa.
Hakuna, mi kuna tu vitu mbili huwa na try ku keep zikuwe neat. Vitu mbili kwangu.
Nini?
Bedroom na choo.
Na choo.
Yeah. Kitchen hiyo mimi sitaki kujua.
Hiyo kitchen siko. Kitchen unaenda kufanya nini?
Juu mimi nikiingia choo naweza ingia choo na simu, mtu wangu. Niko tu nitashtukia tu episode moja ya series imeisha.
Na uko hapo tu umekaa.
Na sasa by mistake kukuwe na wifi ama bundles.
Bas. Eh, ni hivyo.
Nitashtukia 1 hour imeisha, mimi bado niko tu choo.
Na uko kwa choo.
Na shughuli bado inaendelea.
Na uko hapo tu na scroll.
Mbaya mbaya. TikToks, TikToks.
TikTok. Eh, TikTok inamaliza majamaa.
TikTok. TikTok.
TikTok inamaliza majamaa.
Ndio anasemanga kumake nini mtu aenjoy toilet, kukuwe na wifi alafu na simu.
Ah,
Na uongeze tu earphone kidogo.
ndio hivyo.
2 hours.
Umemaliza.
2 hours kwa choo.
Majamaa, huyu jamaa wetu alienda.
Nani huyo? Huyo mmoja. Ati oh, ati si ameenda choo.
Huyo huyo mmoja. Choo 2 hours. Jamaa hapana bana. Hapo sasa ni marafiki waanza kushuku. Huyu jamaa rimisi yake inaishanga haraka. Anafanya nini choo 2 hours?
Ah, kuna choo zingine zimeenda shule mtu wangu.
Hapo unapata jamaa na
Inakusplash. Inakuchapa na kihosepipe huko nyuma.
Unasikia je hiyo feeling sasa?
Na kwanza si maji cold, maji warm.
Hot, warm.
Hot itachoma bana, utakaa kama nyani huku nyuma. Maji warm.
Wana
Ina ps, ps, ps.
unasikia ah bana, sasa hiyo feeling ndio kuna hiyo.
Eh? Eh.
Lakini sasa kama uniambie utoe kienyo huko nyumbani ulete hapa. I experience hiyo feeling, atakwambia aje the following day?
Kwanza atakwamilia kwako. Hata kama ni one night sleepover, itabidi ame extend kama miaka kama 6 hivi.
Eh, sleepover. Kwambia hapo sasa hapo ndo unasikia come stay.
Kipenzi akuite kababa.
Kababa.
Na wanaume once mmeitwa kababa, mnaacha kufikiria
Unapenda kuitwa kababa?
mbaya sana.
Eh, bro basi ko.
Mimi niite kababa uone kama sitakuharibu.
Eh, hey, bro. Mi hata nikiitwa kababa siwezi simu. Kababa. Kababa.
Kababa mi lazima kila nywele inasimama kwa kichwa.
Eh, unakuwa paka.
Kwani wewe haujawahi itwa kababa?
Sipendi. Kababa. Sikia tu.
Ben, kwanza Ben ako wapi? Ben aliniambia ati hawezi itwa. Hawezi taka kuitwa kababa.
Ben kama alienda home. Sijamuona alitorokea wapi bana. Ben alitorokea wapi?
Jakababa alisema hataki kuitwa hiyo kitu.
Ah, kuitwa kababa hapana. Maybe kijana wetu Edu. Edu. Ah, Edu naye anaitwa.
Edu alisema ana Kuitwa baba.
Lakini kababa, sikia venye hiyo jina na sound kababa. Unajua kuna mtu mwenye anaweza niita.
Sasa ni kipenzi bana, ni kama venye wewe unaita
wife.
Kamama.
Kamama. Unajua hapo sasa kuleta hiyo nini ya ka. Unamweka kwa udogo. Ka, ka.
Wewe wachana na kuweka mambo na kunyambua.
Kunyambuliwa sentensi.
Wacha kunyambua bwana. Hiyo kitu iko na uzito fulani.
Yaani basi uniite honey kuliko kababa.
Honey tu, honey babangu aliitwa honey, pia mimi niitwe honey. Hiyo is a law, a prehistoric statement.
Unasema ni prehistory, lakini ni sawa kababa. Yes, kuna wale wenye wataitwa. Kuna wenye wanapenda kuitwa. Lakini kababa haiwezi work kwangu.
Ay, miwa. Niiteni kababa.
We,
Niiteni kababa, nitafurahia.
Umesikia hiyo side mwenye ananoki dani, muite tu kababa, nywele inasimama. Amesema yeye mwenyewe.
Lakini si kila mtu akikuita kababa uta. Niko na kipenzi.
Kipenzi.
Kipenzi kimoja.
Sasa huo ndo anafaa kikuita
Unaacha kufikiria.
Mind inaenda off. Venye stima inapotea off.
Speedometer inachapa 120.
Inaenda hivi, inarudi, Inatoka.
Inatoka. Inatoka.
Hivyo. Inaenda hivyo inarudi. Si ati ni kila saa. Umebonda, kila saa unafikiria. Ni ile anafaa kuita kababa, inaenda off. Inarudi. Inaenda, inarudi. Mind inaenda off yenyewe inajizima.
Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Hiyo ni maoni yangu, lakini sijajua kwa wengine, ni yao wengine. Hiyo ni yangu. Hiyo ni yangu. Unafaa kwanza.
Uko na mtu?
Nani mimi? Mimi si nilikwambia mimi nimepata.
Ama uko na watu?
Hey, watu. Mimi niko na mtu.
Unajua kuna main na
side. Mimi niko na main.
Main na minor.
Ah! Mimi niko na ule main basi. Achana minor. Mimi niko na main.
Peke yake.
Mimi niko na
Is either plan A or plan A.
Ni ule tu. Kama nifikiria ni nini ni yeye. Plan A ni yeye.
Sawa tu, atachoka.
Atachoka mbona?
Hata kidogo tu atakuambia, atakuita bro. Akikuita bro, umpandishe madaraka. Akuwe first wife.
Hapana. Hata kwanza hapo venye tu umeniita wife. Pack your things and go. Pack your things and go. Bro.
Akuite bro. Mi kuna dem ashainiita bro.
Dem yako ama best?
Dem, yeah.
Dem.
Dem.
Bro.
Bro. Alikuwa amenisanya. Na sasa nikamwendea, nikamwambia kwa nini umenisanya? Do, mshahara yangu ya tatu bana.
Ndio inaingia
Ya mwezi mzima.
Akaku
Guess how much?
20. Wewe ni dosi.
3500.
Bro, mimi nadhani 35K. 35K.
3500 mshahara yangu ya tatu.
Ikaenda.
Unajua hapa nilikuwa ni budget ikoaje? Nyumba 1500, kafea, alafu ka shopping kiasi.
Na ndio hivyo.
Amesanya mtu wangu.
So ulifanya nini? Next step.
Sasa nilimwendea nikamwambia, "Hey, do zangu vipi?" Ai, bro, mimi siwezi kuibia, unadhani mimi ni maskini kama wewe? Anasema, ananiambia ati yeye si maskini kama mimi na yeye ni mbochi.
Sasa yeye anajioverate vibaya pia na yeye ni mbochi. Na anasema yeye si maskini kama wewe. Yaani kuja
Na guess mimi nilikuwa nafanya kazi gani hiyo time?
Lakini hiyo 35 inakaa kazi ndogo.
Shamba boy.
35 shamba boy. So unasikia naye anakula ngapi?
Nilikuwa nafanya ushamba boy Kangemi mtu wangu. Yote nilikuwa naishi Ungwaro. Sasa nachapa kaguu. Alafu nikirudi juu nimechoka. Napanda mat. Guess nilikuwa nalipa how much?
Chwani.
Chwani gani?
Wapi? Ngapi?
Ushaisikia zile magari zinaitwanga Ancestors?
Eh,
Gari ikitoka Ungwaro ikienda Kangemi haiko sure kama itarudi.
Mbona?
10 bob. Gari inatoa moshi na ndani.
Sikia, inaitwa Ancestor. Hiyo jina kwanza ndio Ancestor. Ancestor inamaanisha wale watu wa kitambo.
Gari, yani gari ilikuja kwa barabara before hizi nganya ziinventiwe, but bado iko.
Ni sawa.
Ikifika kwa mlima moshi inaanza kutoka na ndani.
Unasikia ile harufu ile ya moshi unasikia
Ndani ya gari ndani.
Iko ndani.
Unajua konda kichwa ameihepesha iko nje.
Yeye anachungulia.
Alafu dereva pia ako tu za hapa ameweka greater than. Kichwa iko nje. Nyinyi tu mnakoelea hapa ndani.
Nyinyi unasikia tu harufu. Hakuna kenye unaweza fanya.
Ikifika kwa mlima unasikia
Sasa hizo ni gear inachange.
Inachenjiwa, mtu wangu.
Na sasa
Alafu ikifika mahali wanaume sukumeni, mademu nyinyi pole, tulieni hapo ndani. Nasukuma alafu jamaa anaitega.
Sasa ina hadi inaanza kurudi nyuma, unasikia tu, ah, hapana bwana.
Ah, inaitwa Ancestors.
Ndio maana gari kama hizo zinafaa zinatolewa Donda, nipe hiyo 10 bob yangu.
Tulikuwa tunalipa 10 bob.
Nishuke nisukume gari yenye mimi nimelipa.
Kutoka stage 2 hadi Kangemi.
10 bob.
10 bob.
Na sasa hii ukienda unalipa ngapi kutoka hapo?
Na kukinyesha. Kukinyesha tu kidogo. Guess how much?
20. Amepandisha.
80. Kurudi.
Kwani hiyo mvua iko na nini bana? Hiyo mvua iko na nini? Hiyo mvua iko na nini?
By the way, kwa nini huwa mnapandishanga magari fare after kumenyesha?
Bana, mvua tu ikinyesha tu hivi.
Mimi gari nikiwa tu tao, gari ishaipanda tu bei from 30 to so.
All of a sudden.
Juu kumeanza tu kudrizzle.
All of a sudden.
Ilibidi nitulie kidogo hiyo mvua iishe. But bei haitatulia, mtu wangu.
Bei haiwezi tulia. Ama konda wako na nini? Mvua iko na nini? Makonda tuambie.
Bana, mtuambie bana.
Tuambieni tu ukweli.
What is the relationship between the car, conductor na mvua?
Na mvua iko wapi? Tuambieni ukweli iko wapi?
Ama kukinyesha gari inatumia mafuta mingi.
Hapana bwana. Hii mambo yenu nyinyi kondakta itabidi tumewachunguza. Kwa sababu
Okay, tunaelewa during marush hours ama jam, yes.
jam, jam nayo hiyo tutaelewa.
Hapo mkipandisha nitaelewa. But sasa kukinyesha,
Kukidrizzle, acha hata kwenye drizzle pekee, kudrizzle pekee.
kudrizzle.
Unapata imepandishwa kuanzia 30 hadi 100.
Sawa tu.
Na saa hizo ni 6, unafaa uingie kwa nyumba by saa 1 kwa unafaa uingie kwa nyumba. Na huwezi fanya kitu yoyote, hata umuombe msamaha upige magoti, bado fare ni ile.
Hata nakumbukanga ilikuwa last year but one nikiwa Bangu. Jamaa hata kusimama huko bei ni hiyo hiyo, kuingia tao 20 kuingia. Either umekalia kiti, umekalia mbao ama umesimama constant.
Kuingia tu. Ama umesimama. Sasa mimi yule
Juu jamaa niko na mbao atu that jamaa ameanza kuenda. Jamaa alikuwa anatembea kutoka Bangu hadi tao. Na jamaa anakuambia, ah, hapa ni karibu. Unanyonga Eastleigh uko.
Yaani unatembea kutoka Bangu hadi Tao na kuna mwenye ashazoea.
Yeah. Huko jamaa bora jamaa kona phone iko na rege zake kadhaa na earphone.
Bas.
Kaende kaende.
Lakini sasa
Alafu kiburi ingie tu kidogo anunue bike.
utakuwa umemaliza.
Kwisha.
Toka hapo.
Kwisha.
Mimi kwanza najua hawa watu wenye wako na kiburi sana. Wakishika vitu expensive ni wa Man U. Hapo na tuongee tu ukweli.
Kama ni matusi si ungesema tuanze mapema. Bro.
Nimeingia pabaya.
Bro.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Msisikie vibaya.
My brother.
Msisikie vibaya. Tulia, msisikie vibaya. Tuseme tu ukweli, eh? Sahi, for example, uende upate mtu wa Man U amenunua bike kitu ya kwanza.
Alafu ameweka zile mastikers MANU mingi amezipanga kwa talimbo pale kwa nini
Bas. Mingi kila mahali. Bas. Utampata hiyo bike asubuhi.
mpaka ameweka bendera.
Ile nini kale kani kama ni kale kalogo utampata ameweka hapo mbele, ndio kama number plate hapo mbele. Utampata asubuhi, yeye ndio ya kwanza na earphones zake.
Na nini inakuanga mbaya na mafans wa Arsenal na hasira?
Mafans wa Arsenal kwanza wacha niwaambie tu kitu moja. Mafans wa Arsenal
Hasira, wanakuanga na hasira yao ni kama ukichemsha maziwa alafu angalie tu kando tu kidogo.
Inapanda kwa sufuria.
Hasira yao ni kama nini? Ukichemsha matumbo.
Si hata ukichemsha matumbo.
Si matumbo. Kama nini?
Bro, unaenda mbali. Hasira ni ya nyati.
Potassium pa hiyo inaitwa
Potassium permanganate. Hiyo ndio ilikuwa toka hapo bana.
Calcium sulfuric.
Sulfuric 6 acid.
Ni kama reaction ya potassium na chlorine inakupea potassium chloride.
Ehe.
Chlorofluoro. Yaani hasira ya watu. Okay, ni sawa.
Wewe ushaiona mtu wa Arsenal amejinyonga? Mimi bedha nishaiona. Watu wanajinyonga juu ya game.
Wanakuanga na hasira mbaya.
Unapata mtu anapigana vita vita.
But mi ball haiwezi fanya nikajinyonga.
Hiyo ni on another level.
Ball.
Huyu msee maybe alikuwa na stress yake.
Ball. Ball, dem, haiwezi fanya nikajiua.
Aha. Bro,
Shamba.
Shamba,
Gari naweza jinyonga.
Ehe, shamba, gari.
Eh?
Si umesema shamba, gari.
Hapana, vitu zenye zinaweza haziwezi fanya nikajinyonga.
Ni nini? Umesema dem, ukasema ball.
Ball, ball, dem.
Ehe. Ehe.
Unajua sasa shida ya dem, mnaweza pigana na jamaa, kumbe yule jamaa mwenye umepiga ndiye anapendwa.
Ehe. Sasa mbona upigane juu ya dem?
Si juu unataka kuprove ati unapendwa yule dem.
Hakuna kama dem hakutaki hakutaki. Mbona uforce?
Si kuna wenye wanapendanga ma bad boys.
Anayekupenda malizia, pendana naye. Mbona uforce?
Si kama anapendanga ma bad boys. Sasa wewe unataka kuprove wewe ni bad.
Okay. Okay, sawa. Hiyo
Unataka kuwa Conjestina, Mike Tyson.
hata Conjestina sasa yako kwa street alipigwa akapigana, sasa yako kwa street. Utarudi pia wewe tu hapo ubaki solo. Ndio hivyo. Sasa mbona upigane juu ya dem?
Ushaipigania dem?
Ah, mi siwezi.
Hey, bro, mimi nishaipigania dem. Nikiwa class 6.
Mbona?
Ile story ya kushikana masikio.
Ati juu ya masikio mnayo na ni dem. Ai.
Kuna boy fulani alikuwa amekufia dem.
Aha.
Na pia mimi nilikuwa nataka hiyo kirombosi.
Aha. Kiro. In details, hebu tuambie.
Nikaambia boy, si nikule tu once alafu nikuachie.
Aha. Sasa unaenda direct kwa boy. Ungeenda direct kwa dem sasa.
Okay, primary si hata hamjui relationship ni nini.
Of course, yeah.
So wase kuna wale tunaitaga makatalyst. Ati mwenye atapiga mwingine achukue dem.
Oh, wale wa kuchochea wale.
Ai, na mimi hiyo time nilikuwa napenda vita. Alafu jamaa akaniambia kama unaweza nipiga nishike masikio. Na jamaa alikuwa amesimama hivi amepocket.
Amepoke tu vizuri.
Kumbe ndani ya hiyo pocket amekunja ngumi.
Inakungoja, inakungoja.
Nilimshika masikio, alinilipua ngumi.
Unasikia ngumi ya off guard. Ngumi ya off guard. Achana nayo bro. Ngumi ya off guard.
Tena ya macho.
Sasa ulifanya nini sasa? Mlipigana?
Nilipigana ma nilipigwa.
Hata ungejua tu ungeenda tu. Ungejua tu ungeenda tu. Yaani una
Lakini sasa pia wacha nipe huyo jamaa makofi.
Mpe makofi yake.
Alinipiga lakini kumbe mimi ndio nilikuwa napendwa.
Sasa alifanya zero. Sasa mbona akipigana pia? Mbona alikupiga?
Si nilikuwa na prove. Anataka kuprove. Unajua sasa pia by the way nini inakuanga shida na mademu? Kaboy kako kamepigwa kamelia sasa na unakahurumia. Unajua mimi nikiwa primary nilikuwa kadogo.
Sasa umepigwa ndio unahurumia.
Nahurumia.
Imagine alikufanya mbaya.
Aki, I'm sorry. Hebu ona.
Hata simpendiko.
Kwanza hiyo kitu bana.
Simpendiko.
Simpendiko.
Akaniandikia barua.
Kaleta.
Kaleta. Nikaipoteza. Prefect akaipata.
Wa class.
Akapelekea mwalimu, class teacher. Na
Ah.
unajua ile from to. From to.
You direct. Imeandikwa from nani to dani.
Mtu wangu, tukawekwa mbele tusome leta.
Hiyo letter nyi wote mnaisoma sasa.
Tunaisoma.
Ah.
Unajua sasa tumeweka ngeli. Ngeli, misamiati.
Kila kitu.
Venye nakupenda sijui kama nini.
Nakupenda. Nakupenda kama Ai.
Kama asali. Mtu wangu, kwanza zile ma punchline, alafu mwalimu anakuambia pause. Umechapa punchline. Pause hapo. Hatunampenda kama nini, sisitiza. Msisitizo. Sisitiza hapo.
Sasa hujaipata mwalimu anakuambia hii neno unaitumia kwa nini? Unaitumia kwa kuandikia leta na hujaiandikia kwa insha yangu. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Akuulize hiyo swali, ulitoa wapi?
Unasisitiza. Msisitizo.
Hebu tueleze kwa kina na upana.
Kwa kina.
Kwa kina na upana.
Na by the way, primary tulikuwa tunaandika nini kwa insha na composition? Juu immediately after nimejoin tu form 1. Nikaanza ati oh, wahenga wako tupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Oh, mwalimu ameweka hapo red.
Unaangalia hii ni sasa nasi ni okay.
I woke up early in the morning. Sijui the morning was as silent as the cemetery.
Ai.
Mwalimu amechora hapo mstari.
Ameweka hapo red yake vizuri.
Akakuja akatuambia hiyo upuzi mlikuwa mnaandika primary.
Hatuitaki hapa.
This is secondary.
Hapa tutaki.
This is high school.
Ah, High school.
High. Alafu mwalimu akiingia daro. Good morning, mnaamka.
Ai.
Mwalimu Tushaipigwa form 1.
High school ama primary?
Juu tumeamka. Good morning sir, tukiamka.
Ati kusimama tu good morning.
Yeah.
Ai. Si ni heshima?
Tukaambiwa High school haufai kusimama.
Ni kweli.
Juu you are a grown up. Mmetoka huko hiyo ushenzi yenu.
Huko ni primary, huko ni secondary.
Na venye walimu walikuwa wanatupiga juu hatujasimama tukiwasalimia.
Primary. Primary.
Na kuita sir. Sir stroke madam.
Mi wacha nikwambie, mi nikiingia venye nimeingia high school sijaita mwalimu madam, madam. Ama mwalimu yoyote madam, sijawahi ita mwalimu.
Kwani hamna mademu kwa mademu walimu?
Wako kwanza hadi matipi ndio. Matipi kwanza. Matipi kwanza hapana.
Na venye wao wanakuwa na hasira kama wa Arsenali.
Lakini
Wanakuanga na hasira ndogo.
Hasira yao inakuja baadaye inatulizwa. Wanapatanga wale vichwa mbaya. Unamuuliza swali anakuuliza pia yeye swali. Hiyo swali yenye unamuuliza ndio jibu ya swali atakuuliza.
Nishaipata mwalimu staff room anaiva hesabu ndio aingie daro.
Yaani Anaicram ndio anaingia daro.
Anacram.
Ah, hapana bana.
But high school si mchezo. Kukuwa tu mwalimu high school si mchezo. Si kitu yenye unaweza tu amka tu unatoka tu kwako unaenda unafungua nini kwanza physics, math, chem.
Ni ukweli. We.
Hizo lazima tu uive tu mtu wangu.
Na kuna kitu yenye
Na sasa wenye wametoka teaching practice hata hawana notes.
Hawa wamekuja tu. Hawa wamekuja tu. Wamekuja.
Ukimuuliza swali mtu wangu anakuletea mahasira.
Hata si hasira, anaanza kuuliza swali lingine. Swali lingine sasa ndio hadi hajui kenye anakuambia sasa. Anakuuliza maswali zingine. Lakini ni sawa.
Binomial nomenclature. Bado wako na majina ngapi?
Anakuuliza. Mimi. Niko majina tatu zote.
Tatu. Generic, specific na hiyo ya tatu ni gani?
We. Hebu rudi. Generic.
Generic, specific. Si hiyo ni
Hiyo ingine. We, unanipoteza. Hebu rudia kwanza.
Si generic ni inaitwanga aje? Si species nini, kila kitu inakuanga na majina mbili.
Mi kwanza.
Species name na
Mi hata mi usiniulize baya.
Sifanyi bio. Pole kwa
Kwani nyinyi bio ni optional?
Si yetu kwetu ni optional.
Hey, mtu wangu, sisi kwetu bio ilikuwa compulsory. Bio chem compulsory.
Hizo mbili.
Yeah. Alafu geography, history una choose moja. Agriculture, French una choose moja. Alafu computer business una choose moja.
Una choose moja. Na kwani nyinyi physics?
Alafu Geography, physics, CRE.
Physics na CRE.
Yeah, una choose moja.
Eh, si yetu ni three science. Physics, chemistry, bio. Ni compulsory hapo ni chem peke yake. So ni either uchague physics ama bio. So mimi sikuenda na bio. Mambo na bio,
Wewe ni mtu mathematics.
Mimi nipe mambo na electricity.
Mahesabu.
Eh, mahesabu.
Mahesabu. Eh, mahesabu.
Ama equations.
Balancing the equations.
Bas. Hapo sasa.
The chemical formula.
Ehe, so ulikuwa unaniuliza jina tatu. Hebu nielezee kwa kina na upana.
Okay, si kila kitu in bio zinakuanga na majina mbili. Hiyo ingine inaitwanga species name na generic name ama
Jina. Eh. Hiyo ya G, si ile ya G.
Sasa hii ya tatu ndio inashinda iko wapi?
Hii ya tatu ndio ya family name sasa.
Sasa hiyo ni F.
Sasa
Juzi ni GSMF. GSF. Generic, specific ama species Family.
F. Toka hapo.
Si math.
Si family bana, si family. Toka hapo. Si family. Hapana.
Ah. Eh, ni sawa tu.
Unataka kuniambia unataka kuniambia ah, lakini ya family ni wewe ndio umeleta bwana.
Eh. Si ni family name.
Sikia, wewe umesema.
Okay, mi naitwa Duncan
Maliza, maliza.
Simiyu Mkumusi. Si ndio? Duncan is my first name. Simiyu my surname. Mkumusi family name.
Bas. Jared Omwenga Bosire. Venye tu yako umesema tu hivyo ni venye yangu iko tu bado.
Toka hapa.
Toka hapo, toka hapo bana.